Anayemdhihaki maskini humsuta muumba wake. Kwani Yesu alikuwa na nyumba? Na Yesu ilikuwa ikifika jioni anaenda kupanda kwenye mlima wa Mzeituni, anaenda kulala kama nyani. Alafu yeye ndo anataka kujisifu eti ana nyumba nzuri. Hivi anaendana na mafundisho ya Yesu. Sasa Yesu anasema tujifunze kwake. Huyu kuleta kujigamba, hizo ni anasa za dunia, kwamba ana magari, ana majumba, ana maisha mazuri. Haya kajifunza kwa nani? Hivi hamuoni kanjanja huyo? Yaani Wakristo mna shida. Msikitini anaweza akachezea bakola tu, kwa sababu Uislamu huwa hakubali kudanganya. Kwa hiyo hoja ya Aisha kuolewa au hoja ya Mariam kuolewa haihusiani na muujiza. Kwa hiyo ni mtu anatafuta tu uchochoro wa kujificha ili atafute kutetea, kuhalalisha kile anachokifanya. Kwa hiyo bado huyo anataka kuhalalisha uongo wake.
Pito wakati anaongea haya aliongelea jambo moja, akasema watu wamekuwa wakimsema, kwa sababu ni kweli wengi sana walikuwa wanamsema mtandaoni, wengine wanamfanyia kama dhihaka, wengine wanafanya maigizo, unajua wa ma comedian anachukua mtungi yeye anapuliza, alafu anasema gesi angalia imewaka. Walikuwa wanafanya kama vibweka vibweka fulani. Akasema mnafanya hayo wakati kuna wengine viongozi wao wa dini wakubwa kabisa wameoa watoto wa miaka 6. Bora Yesu akuoa, akawa anazungumzia kitu kama hicho. Nikawa nafikiria labda hili nalo lilikuwa ni jambo fulani ambalo watu huwa wanaficha au ni nini? Kwa sababu watu wanajua kabisa kweli kuna kiongozi wa dini alioa mtoto wa miaka 6, halizungumzwi. Yeye kwa nini azungumzwe kwenye hayo?
Sasa kwanza, kama halizungumzwi yeye kalipata wapi? Kwa sababu ukisema kama halizungumzwi yeye kajuaje? Ameota? Si kwamba kwenye vitabu limo na watu limeandikwa na watu wanasoma. Kwa mfano labda kama atakuwa amemzungumzia Mtume swalla salama kwamba alimuoa Aisha akiwa na umri wa miaka 6. Lakini alimuoaje na ilikuwaje? Ni kwamba Aisha aliolewa akiwa na umri wa miaka 6, lakini Mtume hakumuingilia mpaka alivyovunja ungo akiwa na umri wa miaka 9. Sasa watu wajue kwanza kuna tofauti. Unajua, mfano mtoto wangu mimi au mtoto wako wewe wa miaka 9 ni mdogo sana. Lakini watoto mzungu au Mwarabu miaka 9 ni mtoto, ni binti mkubwa kabisa. Yaani kuna tofauti hiyo ujue. Kwanza watu wajue hilo. Kuna kipindi miaka fulani wakati mimi huwa nilikuwa natoa mada pale redio wapo miaka ya nyuma kidogo. Nilikuwa namtolea mfano mtoto wa rafiki yangu mmoja ambaye ni Mwarabu, ambaye alikuwa na umri wa miaka 8, lakini ukimuona unaweza kumwamkia. Unaona? Nilikuwa namtolea mfano japo sasa hivi ashakuwa ni mtu mzima. Lakini kwa miaka hiyo mimi nilikuwa namtolea mfano. Kwa hiyo ni kwamba tofauti ipo. Kwa sababu Mtume swalla salama alimuoa. Mbona leo kuna baadhi ya makabila hapa Tanzania, nakukumbusha kabila moja, mfano Mmasai. Wamasai wanaoa mimba, yani mtoto hajazaliwa anamuoa akiwa tumboni, anamtolea ng'ombe. Akizaliwa mtoto wa kike basi huyo tayari mchumba wake atakuwa mkewe. Yani ashamtolea mahali tayari. Na akizaliwa mwanamke ni mkewe huyo. Sasa kama kuna watu wana uwezo wa kuoa mpaka mimba, mtoto hajazaliwa, wanashangaa jua hilo. Huo sasa sio muujiza. Yaani huyo amechanganya mambo mawili. Swala la kuoa na muujiza vitu viwili tofauti. Kwa mfano, ukisoma historia ya Mariam, Mariam aliolewa na Yusufu. Lakini Mariam alikuwa na umri gani? Ukisoma katika kitabu kinaitwa kuna kitabu kimoja kwa bahati sikuja nacho, lakini ninacho. Kihitajika nitathibitisha, ambao kinaonyesha kwamba wakati Yusufu anamuoa Mariam, Yusufu alikuwa ni kabinti kadogo.
Yusufu alikuwa
Mariam alikuwa ni binti mdogo na Yusufu alikuwa ni mzee. Na sababu za Yusufu kumuoa Mariam ni kwamba Mariam alivyoonekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, alikuwa ni binti mdogo, tena wanasema ni chini wa umri wa miaka 12. Kitabu ninavyo nitathibitisha vya kanisa, tena kanisa Katoliki, ambayo kinaitwa Maisha ya Watakatifu, kile cha Kiingereza ninachokusudia mimi, kile cha Kiingereza ndio ambacho kimeandika hizo habari. Kwa hiyo walipoolewa na baada ya kuolewa, kabla ya kuolewa maana yake alikuwa na mimba. Sasa akaona kwamba kama watu watajua mimi nina mimba hali ya kuwa sijaolewa, akaona lazima atafute mtu ili waoane, ili hata ile mimba ionekane labda imetokana na huyo aliyooana, ambaye alikuwa ni Yusufu, ambaye alikuwa ni mcha Mungu. Tena wanasema ni blameless, kwamba ni mtu ambaye alikuwa hakuamika, sio mtu wa yaani kuna watu ambao mtaani wanalaumia hata ikitokea, lakini kuna watu ambao hata ikitokea jambo watu watamtetea, huyu bwana hawezi kufanya jambo kama hili.
mtu wa haki.
Kwa hiyo Yusufu sasa, kwa sababu alikuwa ni mtu wa haki na alikuwa kwa mujibu story hapo inasema alikuwa akifunga, alikuwa akifanya ibada, kwa hiyo alikuwa ni mtu mwema ambaye anajulikana mtaani. Kwa hiyo Mariam alipomshauri kwamba aweze kuoana, Yusufu akawa amejua na hofu kumuona tayari tumbo, mbona ana mimba huyu, akataka kumwacha kwa siri. Hii ambayo hata Biblia nayo imeeleza kwa siri kidogo hapo. Lakini malaika wakaja wakamfahamisha, akasema huo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo kubaliana naye. Kwa hiyo ikaonekana kwamba Yusufu akaona ala, kumbe si huu ni muujiza sasa. Kwa hiyo akaamua kumuoa ili Mariamu aweze kuona, kwa sababu Mariamu kwa sheria za pale zilikuwa sheria za Taurati bado zinafanyika, kwa mwanamke akikutwa amepata ujauzito bila ya kuolewa, maana atakiwa apigwe mawe hadi afe. Na hii pia ukisoma katika Biblia The Gospel of Barnabas, mwanzo kabisa hiyo injili utaikuta haya habari hizo. Kwa hiyo Mariamu aliolewa akiwa na umri mdogo kabisa. Na ukisoma kitabu kimoja kinaitwa Zijue Sikukuu za Noeli na Pasaka, imeeleza kwamba umri wa Mariamu ulikuwa ni chini ya miaka 12. Kwa hiyo alikuwa bado ni mtoto. Kwa hiyo sasa kama utaleta kulinganisha na sheria za Tanzania zilizopo sasa hivi kwamba mtu anatakiwa kuanzia miaka 18,
Ndio, watu wengi wanalinganisha sana kwamba kwanza ni mtoto ilitakiwa labda awe shule, huyo kiongozi angefungwa hata jela. Kwa nini amoe mtu wa miaka labda kama hivyo unavyosema 12 au hiyo 6, huyo inatakiwa afungwe jela. Maanake wanatumia zile sheria zinazotumika siku hizi.
Sasa wao wanatumia ujamii badala ya kutumia kilichopo pale uhalisia. Kwa hiyo wanapingana na uhalisia. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba Mariam aliolewa na umri mdogo, akiwa na umri mdogo. Tena huyu Yusufu alikuwa ni mzee sana. Alikuwa umri wake ni mzee. Yaani vitabu vinasema alikuwa ni mzee. Kwa hiyo hoja ya Aisha kuolewa au hoja ya Mariam kuolewa haihusiani na muujiza. Kwa hiyo ni mtu anatafuta tu uchochoro wa kujificha ili atafute kutetea, kuhalalisha kile anachokifanya. Kwa hiyo bado huyo anataka kuhalalisha uongo wake. Tunaona kuna watu wanasema muujiza, si watu wanafanya hivi, vipofu wana. Lakini tunashangaa wao wenyewe wanaosema wanatoa miujiza hawaoni mpaka wawe na miwani. Ili asome anaweka miwani, kwa nini asifanyie muujiza mwenyewe? Kwa hiyo ndio mambo ambayo hivi ni vitu, na kama wakiendelea sisi tutaanza kuyaanika mambo yao wanayoyafanya. Yaani kama wataendelea kuwadanganya watu, na ninaamini wapo watu wanaburuzwa kwenye hilo hata katika Uislamu, kwamba leo ili Muislamu aone ameombewa dua imeswi mpaka atajiwe ni sharifu. Unaona kwamba leo kuna sharifu ndio anaamini dua kali hiyo. Hiyo dua kali anakuja kuomba sharifu. Anakuja kuomba sharifu, katoto kadogo kanaongea. Yaani mtu ndio anaamini hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hawaamini hata dua za mashehe, wanaamini mpaka aombewe na mtoto mdogo. Unaona? Japo ni kweli watoto wapo ambao wanaomba dua na watoto wanakuwa hawana madhambi, kwamba dua zao zinakuwa mustajaba, zinajibiwa. Kwa hiyo lipo hiyo katika Uislamu, halina shida. Lakini sasa kuna mtu mwingine haamini dua yote mpaka atafute mtoto. Mwingine kwamba haamini kwamba ukimfanyia tiba kwa kumsomea mpaka umchanje chale, umpasue pasue, mpakae pilipili, awashwe, ndio anaamini. Sasa hivyo ni kwamba imani na yakini hakuna. Anaweza kawa anaamini, Waislamu wanaamini, wapo baadhi, lakini wengine yakini hawana. Lakini si dua, na yapo mambo mengi. Zipo dua ambazo zina maajabu mengi. Zipo aya ndani ya Qur'ani zina matukio mengi makubwa ambazo unaweza ukafanya hata wewe mwenyewe ukashangaa. Kwa hiyo hayo wanayoyafanya ni mazingaombwe ambayo hata sisi tunaweza kuyafanya. Na wakibisha, mimi nitampigia yule Mjapani siku tena. Mimi naomba siku moja Mjapani nimuelekeze kwako, afu akuonyeshe vibweka vile. Alafu angekuwa mchungaji uzani angekuwaje? Sasa angekuwa na wafuasi hata yani mamilioni ya wafuasi. Nitamtafuta Mjapani afu tutamuunganisha na wewe kuthibitisha haya anayoyasema. Afu uone Mjapani atakachokufanyia maajabu hapo. Uone maajabu hapo. Sasa mfano kuna klipu moja niliona, yani kuna watu wengine haya mambo tushafanya miaka iliyopita huko. Eti watu leo ndio wanayafanya, wanafanya muujiza. Yaani leo kwamba mtu anachukua simu, mfano kama simu hivi viswaswadu hivi. Anampigia mtu simu. Akishampigia mtu simu afu anachomoa beti. Anakuambia hiyo ni simu ya Freemason. Wakati haya mambo tushai kuyafanya si miaka iliyopita, afu leo mtu ndo anadanganya watu kanisani. Yaani hata leo sasa hivi mimi nikiamua kuchukua simu hapo nikupigie, ikishaanza kuita mimi nachomoa betri. Hii simu huko haikati, inaendelea kuita mpaka itakata yenyewe. Alafu anakuambia usipokee Freemason.
Okay.
Sasa mimi nikajiuliza akasema na watu kanisani wanadanganywa na wanakubali. Ngona michezo tushaifanya miaka iliyopita, leo watu ndio wanafanya ni miujiza kanisani. Kwa hiyo ndio maana hata watu wanaosema Freemason, ndio maana hata leo utakuta vibao barabarani vimewekwa, kuna watu wanakutumia message jiunge na Freemason, sio wewe hauwezi tu kwenye mtandao. Mfano
Yaani hao sio hata Freemason maana yake.
sio Freemason, hao ni wezi, yani wezi wa mitandao. Mfano hata juzi mimi kuna mtu hata kama naye akiona hii video aone kwamba mimi nataka kufundisha, alinitumia, yani ni wengi huwa wanatumia, wengine nawaheshimu, anakutumia message Kuna pesa hapa sijui UNICEF, wewe ushapata pesa zako? Ushai kuona message kama hizo?
Ndio. Nazionaga hizo.
Sasa mimi huyo wa mtu wa juzi aliyenitumia nimuuliza hivi. Aliponiambia bwana kuna pesa, nikamuuliza wewe umepata? Akaniambia mimi nimepata. Nikamwambia sasa hao wenye kutoa hizo pesa waende kule Palestina kule. Kuna watu wanakufa na njaa kule. Wapeleke pesa wakawape wale wanaokufa na njaa, sio kuniletea mimi. Sasa kama kweli kuna watu wanagawa pesa, kwa nini usiende kuwagaia watu wanaokufa na njaa kule? Kule Palestina ukiangalia kwa taarifa za habari unaona pale watu wanapokufa. Kwa nini wasipeleke hizo hela huko? Eti hela uniletee mimi huku kwenye mtandao. Kumbe unachotaka uingie, ukishaingia kule unaambiwa sijui ulipie nini, ushalipia sijui hela zako zinaingia, sijui unafanya, kumbe wizi mtupu wa mitandao. Kwa hiyo hivyo ni viini macho, tuna utapeli wa kuwatapeli watu. Hakuna mtu anaweza akafanya muujiza. Na kama wapo tuite mdahalo mimi na wao. Alafu mimi nije na vifaa. Alafu waone mimi matukio ambayo naweza nikafanya, ambao nishai kufanya. Kuna siku moja ukienda mkoa ya kusini huku, sehemu moja inaitwa jina limetoka sio Kavilondo sio kanini. Tushai kwenda, kuna mtu mmoja huko alikuwa anaitwa ni askofu. Si vizuri kumtaja jina. Kwamba huyu alikuwa anafanya miujiza na kuwabadilisha na Waislamu wengi. Kilimarondo, kuna sehemu moja inaitwa Kilimarondo, sehemu ya mlima kidogo juu juu kidogo. Tulienda, ilikuwa ni mkoa wa Lindi. Alafu ni Ngwea ile mkoa wa Lindi. Kwa hiyo tulipofika kule tukaambiwa kwamba huyu jamaa analitajisha Waislamu ni hatari, akija anafanya muujiza, mtu ukiwa na maradhi unapona hapo hapo. Tukaja kuuliza staili anazotumia, nikawaambia basi sikilizeni, na mimi nitajifanya chalifu. Na mimi nitaenda nitafanya. Tukaenda, tuliondoka na tulikuwa na usafiri Noah. Tulipofika maeneo yale, yani mji huo Wakristo ndio wengi kuliko Waislamu. Tulifika mimi kwa mara ya kwanza, mimi nazungumza, Allah ni shahidi, na siku ya kiyama ataniuliza hili. Kwa mara ya kwanza kulala kanisani.
Okay.
Tulipofika kwenye huo mji Waislamu ni wachache. Msikiti tuliofikia Waislamu wenyewe ni waoga kwenye huo mji. Wanasema msilale hapa, tunaweza tukapigwa na Wakristo. Kwa nini? Wakasema ona mji huu utazani Yesu kazaliwa mji huu. Jamani, Kilimarondo nazungumza iko Tanzania. Nazungumza sizungumzi nje ya nchi. Nazungumza ni Tanzania hapa hapa. Na watu wakibisha waende wakaone. Tulipofika pale Waislamu wakawa ni waoga. Wakasema bwana, nyinyi ni bora mkalale kanisani kule, wana gesti yao ya wageni, lakini mkilala hapa sisi usalama wetu hatu. Yaani wenyewe ni waoga, wanaogopa mpaka Wakristo.
Okay.
Sasa tulivyofanya, bahati nzuri tulivyoingia hakuna aliyevaa kanzu.
Okay.
Sasa tunaona tunaenda kulala gesti, alafu gesti yenyewe iko kanisani. Yaani kanisani mnaingia kanisani, kanisa ya Katoliki.
Okay.
Yaani pale anapokaa askofu ndio sisi tunaingia hapo, kuna mashemasi sisi nani wako hapo. Na tukakuta wale ambao wanajifunza usista, wale wadogo wadogo wale wako humo. Yaani kuna shule hapo hapo ya sekondari, si kuna nini. Tukaenda pale, lakini tulivyoenda sasa tukaenda kama wageni. Sasa walipotuuliza kwamba maka tulienda na gari tukafanya matangazo alafu tukaingia mle. Sasa walipotuuliza sisi tukasema sisi ni watangazaji tu. Hao mashehe wako wapi ambao watafanya miujiza? Tukawaambia sisi ni watangazaji, mashehe wanakuja. Kumbe ndio mimi mwenyewe hapo.
Okay.
Sasa nilikuwa nimevaa track suit ya Yanga. Kwa hiyo mimi kama vile mtu wa kawaida tu. Lakini nikasema hapo sasa utakaponiona uwanjani watajua. Sasa tulipofika pale tukagundua kwamba wale wanatumia mafuta ya zaituni ambayo yanaletwa kwa Waislamu wanayasomea, wakishayasomea hapo maana mtu yakisomewa yale ukimweka mtu ana mashetani analipuka.
Okay.
Sasa wanasema wao walikuwa akimpakaa mtu anapona, akiona mashetani anatoka. Mimi nikawaambia mimi simgusi mtu. Yale mafuta tunayasomea afu tunayamwaga kwenye maji, tunaweka kwenye maji. Kwamba si mimi nikafanya muujiza nao ufanya kwamba ukija kuangalia maji tu unapona. Sasa nikajua kwamba hata upande wa Waislamu wapo ambao watapandisha mashetani. Nikawaambia kabisa msikiti, jamani, tutakapofanya haya sio wale tu, hata huku kuna baadhi ya Waislamu ambao wana mashetani watapandisha. Bahati nzuri sasa aliyokuwa ni mkuu wa kituo pale ni Muislamu, tena ni mtu wa Pemba huko. Unaona, akawa naye amehudhuria, kavaa kanzu yake aje athibitishe aone, kwa sababu yeye ndo alituandikia kibali. Sasa baada ya kufanya ule, nikamwambia muujiza mtauona kwenye maji. Tukawaalika kanisani kule, barua wakaja mashemasi wale ambao wanavaaga mishipi huko.
Okay.
Sasa walipokuja wakakataa kukaa kwenye majamvi ya Waislamu, wakaja na benchi yao, tukaweka nafasi yao, wakapanga mabenchi yao, wakakaa kule. Tukawapelekea ndoo ya maji ambayo tushaweka yale mafuta.
Kaambia yeyote atakaoangalia humo akiwa na mashetani akianguka chini amepona. Alianza kuanguka shemasi. Nazungumza jamani, Kilimarondo, nendeni mkaulize ile habari ipo. Yaani nimeenda pale mimi nimefanya hayo mambo. Baada ya hapo kuanguka, kila anayechungulia shetani yule anaungua. Kuangalia tu yale maji, anaanguka, akianguka. Sasa wote wakawa wamelala usingizi, tukaenda kuwamwagia maji hivi. Yale maji unamwagia, anainuka. Lakini sio kwamba walianguka wale, hata upande wa Uislamu kuna walioanguka kwenye tuliokaa nao. Kwa hiyo hayo sasa sio muujiza. Hayo ni mazingira tu ya kawaida. Kwa hiyo hata sisi tunaweza kuyafanya. Na kama wanabisha, mimi nitamtafuta Mjapani ili kuthibitisha haya, nitamuunganisha naye hapa hapa tukimaliza kipindi, nitampigia Mjapani, nitamuunganisha aonyeshe matukio kidogo tu. Alafu wewe Mjapani ndio ajifanya sasa naye ni askofu, uone kimbungi chake kitakachotokea. Kwa hiyo hayo wanaoyafanya ni vini macho tu, kataka kuwapumbaza watu, kwa sababu wanajua watu imani zimeshuka. Na hata baadhi ya Wakristo, sio Wakristo pekee, hata baadhi ya Waislamu kwamba hawaamini yani dua au vitu gani mpaka wafanyie vibweka vibweka fulani. Kwa hiyo hayo ni mambo bora ndio wayafanya, lakini tofauti ya miujiza na mazingaombwe inakuja hapo. Miujiza walifanya manabii, si muujiza ambao tumebaki nao ni Qur'ani tu.
Kingine ambacho walikuwa anasema mtumishi wa Mungu ni kwamba hata ukisema kwa mfano hivi umesema mimi natamani nipate mdahalo naye, anasema kwanza kabla hujaongea naye ni gari gani unaendesha, ni nyumba aina gani unakaa, una elimu gani, anataka credentials zake, kwa sababu ukiangalia yeye anaendesha magari yale ya maana kabisa makubwa makubwa yale. Sasa uwezi ukasema labda mtu anaenda kuongea naye labda elimu yako sio kubwa sana, ndio hicho ambacho yeye anapata wasiwasi. Yaani alikuwa anaongelea hivyo kwamba kabla hujaongea naye una nini, una credentials gani, umefika wapi, unajuana na nani, una gari gani unaendesha, mashini zile kubwa kubwa au hivi gari vidogo vidogo.
Sasa huyo sio mtumishi wa dini, sio mtumishi wa Mungu. Huyo mnampachika tu mtumishi wa Mungu. Sasa mtumishi wa Mungu anachagua watu wa kuongea nao kweli? Hivi Yesu si alionekana alikuwa anakula na watu nini? Kuna watu waliokuwa nao maskini, watu dhaifu. Watu wakawa na huyu mtu gani, mtumishi gani wa Mungu anaongea na watu dhaifu? Sasa huyo ni Yesu, mtumishi wa Mungu anaongea na watu dhaifu. Alikuwa anakula na wa nini wale?
Alikuwa anakula mpaka na wenye dhambi, alipewa tuhuma hizo, anakula mpaka na wenye dhambi.
Sasa maneno hayo anayoyazungumza, huyo kwanza anaonyesha huyo sio mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo huyo ni kanjanja tu, kwa sababu sasa kama anachagua ili aongee na mtu mpaka ajue elimu yake, wakati maandiko yanasema.
Kwa sababu kuna watu walikuwa ni kama walimpa ushauri kwamba labda usiwajibu hivyo, akasema uwezo ukasema nisiwajibu, unanipangia mimi cha kuongea, unanipa ushauri mimi. Wewe ni nani, una gari gani, una elimu gani, umefika wapi na wapi, unajuana na nani,
Sasa yeye Yesu ashaye kupanda gari? Kwanza ajue kama kweli anafuata Yesu. Yesu alikuwa anapanda punda. Yeye sasa naye aje na punda kwenye mkutano tumuone. Sasa swala la kwamba ana uwezo gani, sasa ni kuonyesha kwamba huyo ndio ile andiko tulilisoma lile 17:5, anayemdhihaki maskini humsuta muumba wake. Anayemdhihaki maskini humsuta muumba wake. Kama sasa anataka mtu mpaka angalie ana uwezo gani, ana gari gani, huyo anamsuta aliyemuumba.
gari, au umepanga tu unataka kuongea naye.
Unaona sasa, kwani Yesu alikuwa na nyumba? Au amesahau andiko Yesu anasema ndege wanaviota, mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu hana hata pa kulaza ubavu wake. Na Yesu ilikuwa ikifika jioni anaenda kupanda kwenye mlima wa Mzeituni, anaenda kulala kama nyani kwenye miti huko. Alafu yeye ndo anataka kujisifu eti ana nyumba nzuri. Hivi anaendana na mafundisho ya Yesu. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sasa Yesu anasema tujifunze kwake. Huyu kuleta kujigamba, hizo ni anasa za dunia, kwamba ana magari, ana majumba, ana maisha mazuri. Haya kajifunza kwa nani? Hivi hamuoni kanjanja huyo? Yaani Wakristo mna shida. Yaani mtu kama huyo kabisa, mafundisho haya kayatoa kwa nani? Wakati Yesu anasema tujifunze kwake. Sasa kama tunajifunza kwa Yesu, Yesu mwenyewe hata pakulala alikuwa hana. Na ndio maana kuna watu wengine anaposema oh, Yesu alikuwa hajaoa mke. Sasa angeoa mke angemweka hapo wakati nyumba hana. Angemweka hapo. Kwa sababu ili Yesu aoe lazima awe na sehemu ya kuishi, kwa sababu hata leo wewe huwezi kuoa wakati pa kulala huna. Za haya kuonyesha kwamba yeye anawakebehi maskini, hafati mafundisho ya Mungu. Na Yesu mwenyewe alikuwa anawathamini watu maskini kuliko matajiri. Mfano, tumeona maandiko yanaonyesha kwamba Yesu alipokuwa amesimama katika hazina, katika sanduku la hazina, Watu wanatoa sadaka, mwanamke mmoja akaja akatoa senti 2. Yesu akatoa mfano akasema kwamba huyu katika wote waliotoa, huyu ametoa zaidi. Lakini senti 2, kuna watu wametoa mapesa mengi. Wakasema huyu ametoa kile ambacho hana, hawa waliotoa wametoa katika yale ambayo yamesalia katika mali zao, kile alichokuwa nacho, maanake hata nyumbani hana kitu, lakini huyu ndio ametoa sana. Yapo maandiko ndani ya Biblia. Sasa mtumishi wa Mungu gani huyo mjeuri wa namna hiyo, alafu Wakristo mnamuunga mkono? Yeye hamuoni kwamba huyo ni kanjanja huyo? Yaani huyo jamaa huyo hawezi kukubali, yaani swala mdahalo hakubali, kwa sababu akikubali huyo kwenye maandiko hayumo. Mimi nakwambia huyo, mimi tukipewa dakika 5 tu nitamnyoosha huyo. Na hakubali huyo. Nitamlisha maandiko huyo mpaka atakimbia huyo. Na watu kila mmoja atajua huyu kanjanja tu. Kwa hiyo huyo amekuja kwa staili ambayo hafuati hata maandiko ya Mungu. Hayo anayoyafundisha ameyatoa wapi? Wakati sisi tunajifunza kwa mitume. Tumetoa mifano hapa mingi tu. Yesu alikuwa anakula na aliwahi kuonekana yule mwanamke kahaba mpaka akawa anamuosha miguu. Unaona? Yesu aliulizwa akatoa mfano wa watu wawili kwamba katika hawa nani ambaye, Yesu akasema makahaba na watoza ushuru wawatangulia nyinyi katika ufalme wa nini? Sasa yeye kwa nini anawadharau watu? Huyo kanjanja tu huyo. Kwa sababu yani kwanza huyo mimi nakwambia hawezi kukubali mdahalo kwa sababu anajua anachokifanya, anafanya ambayo kipo nje ya maandiko. Yaani hakuna hata mmoja ambaye ameifanya inaendana na maandiko. Kwa hiyo cha msingi huyo ni kanjanja fulani tu ameamua kutumia mlango wa dini ili kufanya mambo yake. Lakini huyo sio mtu wa dini. Mimi naamini wapo watumishi ambao kweli wanaweza wakafanya kwa imani yao kabisa kwamba wanafanya kwa matendo, kuamini kwamba wanafuata maandiko ya Mungu, lakini huyo hamna kitu. Yaani huyo ameamua labda kupiga hela kwa njia, yani katumia na mfumo huo. Yaani huyo anachezea fursa tu ya watu ambao wanawakilibu akili na wanaamini mtumishi wa Mungu. Leo kuna mtu mmoja amepata hasara. Kuna dada mmoja mimi wale kunipigia. Aliwahi kwenda kule askofu alikuwa anagawa pesa huko Arusha.
Okay.
Unamkumbuka?
Ndio.
Yule dada alitoka sijui mkoa gani huko, alitapeliwa huko. Alipotoka huko sasa akaona aende aombe msaada, hivyo ambiwa, anaambia ile dirisha la kutoa lishatoka. Kwa hiyo kuna watu wametoka na matatizo yao kwenda kula, akajua hela bado zinagawiwa. Unaona? Kumbe jamaa naye ule kwa ni mpango wake maalumu, kamaliza kugawa hela zimeisha, katulia zake. Sasa hivi kuna mtu anaenda kule, kuna hela zinagawiwa. Kwa hiyo kila mmoja anakuja kwa staili yake. Kwa hiyo huyo kwanza kitendo cha kusema kuna viongozi wa dini wameoa
Watoto wa miaka 6.
miaka 6, kwanza ni kebehi kubwa. Ni kebehi kwa sababu huwezi ukalinganisha manabii wa Mwenyezi Mungu. Huwezi ukatolea mifano kama hiyo, alafu wewe unataka kujihalalisha tu kwa ajili ya kutumia matukio kama hayo ambao haviendani kabisa. Huwezi ukaingiza sheria za Tanzania wakati zimeanza juzi tu. Wakati hao manabii wanakuja nchi ya Tanzania ilikuwa haipo. Hakuna kitu kinaitwa Tanzania. Tanzania imeanzia mwaka gani? Si mwaka 1900, uhuru mwaka 1961. Nje ya hapo kulikuwa kuna jina linaitwa Tanzania. Sasa ni vitu ambavyo haviendani na uhalisia. Haviendani na uhalisia. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba huyo hafanyi muujiza. Na mimi kwa sababu nimekuahidi nitamtafuta Mjapani. Huyu Mjapani kuna siku nataka tukutane na wewe. Na bahati nzuri sasa hivi vyombo vya kurekodia vipo, vinaonyeshwa. Aonyeshe tu matukio mawili matatu tu alafu uone je, angekuwa kanisani ingekuwaje. Kwa hiyo sisi Waislamu tuna bahati nzuri kidogo. Kwa hiyo leo hata akitokea shehe akisema anafanya si kwa jina la nani? La Nabii Muhammad, si nafanya matukio haya, msikitini anaweza akachezea bakola tu, kwa sababu Uislamu huwa hawakubali kudanganywa. Ila huyu anawapumbaza watu, na kuna baadhi ya watu wanaamini, lakini hoja ya msingi hakuna muujiza. Sasa sisi tutakuja kuelezea muujiza wa Qur'an na ukweli wake. Huu ndio muujiza ambao unaishi kwa uthibitisho kabisa, na tutaona haya matukio.
Okay, mtumishi wa Mungu, tumemaliza hapa. Nafikiri tumalizie tu juu ya hili la miujiza na watu kuamini na wengine kutoamini kwa sasa.
Sasa mimi ninachosema tu ni kwamba kwa sasa miujiza haipo, kwa sababu miujiza tumeona walifanya miujiza manabii waliopita kwa hadithi ya Mtume swalla salama, baadhi ya aya na vitabu vya kale vinaonyesha.
Lakini miujiza ile ni ambayo mwanadamu hawezi kuiga. Leo mtu aende baharini hapo apige bahari igawanyike, hawezi. Lakini miujiza ambayo ilipatikana kwa muda na ikapita. Lakini ipo muujiza ambao umebakia ambao unaishi ni Qur'an. Hii Qur'an ina muujiza mingi sana. Na tutayathibitisha hayo, tutakuwa na mada maalumu na watu wataamini hilo. Lakini hoja ya kwamba kuomba dua, dua si tunaomba. Kuna dua ambayo ikitokea dharura. Yaani mimi mwenyewe binafsi najizungumzia matukio muhimu ambayo yashai kutokea katika maisha yangu ambayo nimetumia dua hiyo na imeweza kufanikiwa. Lakini baadhi ya watu wanajua kwamba ili mtu muombe dua kwanza wewe mwenyewe uwe tajiri, uwe sijui hivi nini. Hiyo si sahihi. Kwamba kila mtu Mwenyezi Mungu amempa uwezo wake. Kila mtu Mwenyezi Mungu amempa uwezo wake. Kwa sababu inawezekana mimi nikakuombea wewe jambo jema ukapata, na mimi mwenyewe inawezekana jambo hilo mimi sina. Kwa mfano mtu anakuja na maradhi ukamwombea, kwani lazima na wewe umeumwa maradhi yao na wewe umuombee awe hivyo? Kwamba mtu anakuja na shida, mwingine wana kesi, wengine wana nini, mwingine ana hili, matatizo tofauti. Kwa hiyo kumuomba Mwenyezi Mungu huwa ni kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Na pia hata watu ambao tunawafanyia dua, kuna wengine pia wanadharau. Akishafanikiwa anakudharau, yeye anaona amepata kwa uwezo wake, lakini mwisho anatokea majanga. Mifano hii ninao mingi tu, mifano hii ninayo mingi. Yaani ninao mifano mingi ya watu kama hao, umemfanyia jambo lake limefanikiwa, afu baadaye akakuona wewe takataka tu. Alafu mwisho wa siku anaenda anapata majanga makubwa, anakufuata tena. Hajui kwamba ni mtihani, kwa sababu unapotaka mimi nikuombee dua, sengine wewe mtihani wako ni mzito. Kuna mtu mwingine ana kesi, labda kaonewa au amedhulumiwa, anataka kudhulumiwa jambo, anahitaji dua. Inawezekana mimi nikamwambia dua yako wewe tuanze siku fulani, labda tuanze siku fulani. Huenda mimi katika maandalizi ya dua yako mimi kwanza nafunga, inabidi nifunge labda siku 3 au siku 7, kumbembeleza Mwenyezi Mungu kile ambacho kinakusumbua Mwenyezi Mungu akujalie upate. Alafu itawezekana nimekupangia huo muda, mimi muda huu nafanya maandalizi, nafunga, nafanya hivi, nakuwa katika mazingira. Kila mtu anajua kufunga ugumu wake ukoje, lakini mimi nafunga kwa sababu yako. Alafu namaliza kufunga na kuambia siku fulani tufanye dua, na kufanyia dua, unafanikiwa. Alafu unakimbia moja kwa moja, umefanikiwa kwa ujanja wako. Alafu kesho na kesho kutwa na kutokea madhara. Na kuna watu wengi, mimi ninavyozungumza, naizungumza kama onyo, kwa sababu watu ukiwa umefanyiwa dua, kama umeahidi kutoa, toa. Lakini ukiacha ukadharau, ukajiona mjanja, ushapata pesa, ushafanya, mwisho wa siku Mungu anakupa mtihani mwingine, alafu sasa huwezi kujitoa. Ndio baadaye unakumbuka, kumbe mimi nilifanya kosa fulani. Kwa hiyo swala la kuomba dua na ukafanikiwa, hata kufanikiwa hapa hatusemi ni muujiza, lakini ndio uhalisia wa dua kwamba muombeni Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu aseme niombeni nitakupeni. Lakini kuna kuomba alafu kuna kusoma dua. Sasa wengi wanajua kusoma dua, lakini kuna waombaji dua. Kwa hiyo sisi tunaomba dua. Inawezekana dua isiwe ndefu, na inawezekana dua yako mimi nikuombee, nikwambie wewe nenda, mimi dua nitaifanya usiku. Nahitaji maandalizi, inategemea na jambo lako lilivyo. Kwa hiyo pia watu imani zimepungua na hofu ya Mungu. Na hii ndio inatusumbua kwamba ili mtu aamini jambo mpaka afanywe jimbo vitu vya kutishatisha fulani. Na wapo ambao tunafanya dua wala hatujitangazi. Na hata mimi unaweza usione katika mambo yangu mengi nikatangaza nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Isipokuwa tu ni kwamba kila mmoja ana njia zake za kufanya. Kwa jambo ikiwa sio la kwako huwezi. Kuna mtu mwingine ukilazimisha uwe unaweza kutibia, huwezi tu, utadhulika. Na kuna watu wengi sisi tunao, hata tumewapoteza watu ambao wameingia katika mambo ya dua, ameenda kufanya hivi, unashangaa mabaya amemrudia yeye. Yaani ameenda kumsomea mtu shetani anatoka, shetani yule anatoka anamuingia yeye, alafu yeye ndo anapata madhara. Na kuna watu tumewazika miongoni mwa watu wetu ambao tunao wa karibu. Kwa hiyo si kila mtu kwamba anaweza kuwa ni mtu wa dua, isipokuwa mpaka Mwenyezi Mungu ambao amewachagua. Kila mmoja Mungu amempa kipawa chake. Na kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mimi niseme bado tunao mada za kuthibitisha sasa miujiza, muujiza gani ambao upo unaishi.
Sawa sawa. Sawa, tumefika mwisho, labda kama una lolote la kuongea.
Mimi cha kusema ni kwamba Waislamu tunahitaji vifaa. Haya ndio kilio changu. Na pia niwakumbushe hata watu wa siasa, watu pia walioajiriwa katika mashirika mbalimbali, viongozi wa serikali, kuchangia dini pia kuna umuhimu. Tusichangie tu vitu vingi kwenye siasa, tunachangia na dini pia tuchangie. Mipira tunachangia na pia dini tuchangie. Alafu kuna watu baadhi wanaona ajabu sana kwamba sisi tukiomba vifaa kama hivi, wapo watu wana uwezo wako Tanzania.
Lakini huenda hawaamini kwamba wakitoa watalipwa, kwamba wakitoa mpaka wasifiwe. Kuna watu wanahitaji kutoa sadaka zao bila kutajwa. Kwa hiyo kama unahitaji kutoa, tunahitaji kamera, laptop, vifaa, vitabu na vitu vingine, vitu vingi tu. Unaweza ukawasiliana kwa namba yangu hiyo 0714849463. Kwa wale waliokuwa nje utaanza na jumlisha 255 714 8494 63. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana na mimi labda vitu gani navihitaji. Inshallah, baada ya kusema haya tutakutana katika mada sasa kudhihirisha miujiza, muujiza gani unaoishi. Salamu alaykum.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.